Washirika wote Bwana Mungu ishie milele, tunaweka mikononi mwako. Tunaombea neema yako Baba wa mbinguni, tukamuhoera thayũ waku na ũtugi waku Mwathani, ona kĩrathimo gĩaku Ngai. Tũtongorie Mwathani mũtũra muoyo, twĩke wega na ũtuonekanĩre, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Tweneana na kũrĩ we Mwathani mwega, kĩhoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ibada-inĩ ĩno Mwathani. Twarĩrie Jehova kũrĩa tũrĩte Mwathani, tũkanie na ũtũcokie wega-inĩ waku Ngai. Mwathani, kũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte twanyiha Ngai, tũkĩhoya ũtwambararie Mwathani, ona kũrĩa twĩtwarĩte na twĩĩrĩte Jehova, tũcokie kiugo-inĩ gĩaku Mwathani. Aria na ithuĩ Ngai, no tũtongorie no tuonekanĩre, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha. Mũhoya twĩtĩkĩtie na mau Mwathani, twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen.
Thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, na nĩ tũkũria mũtungatĩri tondũ twĩ nake haha, ningĩ nĩ tũmwamũkĩrie kuma ũrĩa atonyire gĩthomo kĩu kĩngĩ, na no tũmwamũkĩrĩte nĩgetha ahoe nĩ ũndũ wa ciana citũ. Nĩ rĩ hakuhĩ arĩa me mathĩna no moke haha mbere marũgamĩrĩre acio angĩ, mũtiũke inyuĩ. Na magĩũkaga nĩ wega tũririkane, na nĩ wega ndona tarĩ wega atĩ hema ĩrĩa ĩ harĩa yekĩrĩtwo ĩhana o kanitha ũyũ, nĩ kuongererwo gwa kanitha, na mũndũ e harĩa hema-inĩ ahana o ta kanitha-inĩ. Agĩrĩire nĩ gũikara ta ũrĩa angĩikara kanitha-inĩ, ona agĩrĩire no gwĩka ta ũrĩa angĩka kanitha-inĩ, na ndakaigue ta anyihanyihĩirwo nĩ gũkorwo hema-inĩ. Tũrĩ o nyũmba ĩmwe, twĩ hamwe. Koguo nĩ wega kũmenya ũguo atĩ no kanitha wongereirwo o ta ũrĩa tũngĩongereire na mahiga. Koguo matikone tarĩ o hema ĩrĩa ĩratũraga harĩa, rĩu nĩ hema ya mũthemba ũngĩ.
Bwana asifiwe kanisa. Tusimame tukiri imani ya mitume wĩtĩkio amwe na ciana citũ. Nĩnjĩtĩkĩtie Mungu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mwana wake mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo ũndũ wa Pontius Pilato, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontius Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩambata igũrũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko kwa Akauma kuo, oke gũkũ acirithia arĩa mehwo na arĩa akuũ. Na niĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatoliki, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtakathira. Keti chini tuombee watoto. Tunaomba watoto, tuombe, tutulie, tuombe, msiende, tuombe. Kwani mnaangalia wapi? Huku. Naomba. Baba Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako mchana wa leo tukikurudishia shukrani nyingi sana kwa vile wewe ni Mungu wetu na unatupenda pamoja na watoto wetu. Mbele wetu kuna watoto wale wanawakilisha wale wengine wa kanisa hili letu. Nataka kuwaleta mbele yako Baba Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Ndio Bwana ukaweza kupokea baraka kutoka kwako mbinguni, na Bwana ukaweza kuinulia mipaka yao. Nasema ni asante kwa kuona tuko na watoto katika hili kanisa, na wanapoendelea kukua Baba, tuwaombea ombi moja, wakakuwa wakikupenda Bwana na wakikutamani kama vile Yesu Kristo alikuwa. Mahitaji ya watoto wakabidhi mikononi mwako Baba Mwenyezi Mungu, tukijua ni mengi, wameona kwa maana wametoka katika familia tofauti tofauti, na kila mtu atakutana na haja zake Baba Mwenyezi Mungu. Najua kwamba wakiendelea kukua vizuri, sifa na shukrani za kurundia. Kwa hivyo tuwaombea wema wako wanapoendelea katika shughuli zote, katika masomo yao Baba Mwenyezi Mungu ukaweza kuwashughulikia katika mahitaji yao ya kimwili na hata kiroho na hata kimawazo na mafikira, Bwana ukaweza kuwasaidia. Sasa kuwakabidhi mkononi mwako Baba Mwenyezi Mungu, tukijua kwamba baadaye watakuja kukusifu na kukuinua na kufanya mambo mengine ya ajabu katika kanisa hili ama taifa hili letu lote. Kwa hivyo tuwakabidhi mikononi mwako Bwana, ukaweza kupokea baraka zako wanapoendelea kukua. Kumbuka jamii zao Baba Mwenyezi Mungu, wazazi wao popote walipo, ukaendelea kuwahudumia na kuwabariki Baba Mwenyezi Mungu. Na kwa niaba ya watoto wao Baba Mwenyezi Mungu wamekuja hapa mbele siku ya leo, nataka kukumbuka kila mzazi ambaye amekuja katika hii kanisa siku ya leo akiwa na hitaji ama ombi Baba Mwenyezi Mungu. Tunajua watoto wanatoka kwako, ni wewe unapeana.
Na kwa hivyo ikawa kuna mzazi Bwana katika kanisa na kuomba ukaweza kumbariki na mtoto, Baba, baraka zako zikaonekana juu yao, kwa maana wewe ni Mungu ambaye unapeana bila kubagua. Baba Bwana, kuweza kustretch mkono wako wa ajabu na hata kuwatendea mambo ya ajabu. Tunajua yote itawezekana Baba Mwenyezi Mungu, sababu tunajua hata ukiwa na hii janga la corona tumekushuhudia kutendea mambo ya ajabu. Kwa hivyo bariki mama zetu zote na washikile na wema wako. Na tunapofanya haya yote, sifa na shukrani zikurudie. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. Watoto mbarikiwe mnapoenda katika madarasa yenu kusoma. Bwana akaendelea kuandamana pamoja nanyi.
Nĩ ihinda rĩa kũigua aini matiganĩte. Tũkwambia na Gospel Sound, tucoke tũthiĩ kwaya. Ĩĩ, tũthiĩ ũguo, twambe tũthiĩ ũguo. Gospel Sound na kwaya.
Nĩ kĩama, nĩ Mwathani nĩ tũine, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Matukũ maya nĩ marĩa merirwo, matukũ maya nĩ marĩa merirwo, gũkagĩa na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mehia makĩrĩndĩ gĩa thĩ. Mwathani ũa tũhe gũtorania. Matukũ maya nĩ marĩa merirwo, gũkagĩa na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa Uniponye na adui zangu, niinue juu yao wanaoshindana na mimi. Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Kwa dhambi ya vinywa vyao na maneno yao machafu, Ee Yesu waponye, kwa ajili ya kulani na kusema uongo. Kwa dhambi ya vinywa vyao na maneno yao machafu, Ee Yesu waponye, kwa ajili ya kulani na kusema uongo.
Ili wajue wewe ni Mungu unatawala katika Yakobo na hata miisho ya dunia. Komesha mioyo ya kiburi kwa watu wako.
Komesha.
Tena utete na adui zangu.
Teta nao.
Ili wajue wewe ni Mungu unatawala katika Yakobo na hata miisho ya dunia. Komesha mioyo ya kiburi kwa watu wako.
Komesha.
Tena utete na adui zangu.
Teta nao. Wakujue wewe kuwa ni mkuu usiyebadilika, ukisema umesema. Wakujue wewe kuwa ni mkuu usiyebadilika, ukisema umesema.
Ili wajue wewe ni Mungu unatawala katika Yakobo na hata miisho ya dunia. Komesha mioyo ya kiburi kwa watu wako.
Komesha.
Tena utete na adui zangu.
Teta nao.
Ili wajue wewe ni Mungu unatawala katika Yakobo na hata miisho ya dunia. Komesha mioyo ya kiburi kwa watu wako.
Komesha.
Tena utete na adui zangu.
Teta nao. Bwana uniponye na adui zangu, niinue juu yao wanaoshindana na mimi. Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Bwana uniponye na adui zangu, niinue juu yao wanaoshindana na mimi. Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu.
Ili wajue wewe ni Mungu unatawala katika Yakobo na hata miisho ya dunia. Komesha mioyo ya kiburi kwa watu wako.
Komesha.
Tena utete na adui zangu.
Teta nao.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Yes. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwoka na rũgakĩra rũu ruongongererwo. Okay, ihinda rĩega.
Ya tũkĩanĩrwo maũndũ marĩa meho.
Asante Muigai. Haya. Nĩ tũrĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Ndona tũrĩ aingĩ. Nĩ tũrĩ na ageni kana mũgeni? Ĩni ngũkĩonete. Ndũgĩũkĩre baba tũkuone wega na gũkũ tũtirakuona wega. Ũkĩra tu nĩgetha twĩre o kaũndũ. Tũgeithie no gĩtwĩre kũrĩa umĩte na kana nĩ ũkwenda ũtuĩke ũmwe witũ.
Mũrĩega, Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ George Rũkũ wa Njoroge, na Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Thomaga kanitha wa Anglican, no kũrĩ mũthenya wa ira tũrathamĩire gũkũ na bamĩrĩ. Ũmũthĩ ndaiga tũke tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime.
Asante sana ndugu yangu. Na kanitha wa ACK na kanitha wa Presbyterian itikoragwo na ngũrani. Ndũgagĩtinde ũgĩetha ACK ya gũkũ wĩ mũciĩ. Bwana asifiwe. Kwaya tũmũnyite ũgeni.
Sote tunafurahi sana kufikiwa nanyi mgeni wetu leo. Kwa hivyo twaimba twasema, karibu mgeni. Sisi tu waimbaji wa jeshi lake Mungu twasema, karibu. Tufurahi sote kwa shangwe.
Thengio mũno mũgeni witũ. Nĩ harĩ na haha thutha twarĩkia nĩ ũgũka na haha thutha nĩgetha tũkĩarie igĩrĩ ithatũ. Na registrar wĩha? Make sure registrar nĩ ũcio, make sure mũgeni ũcio nĩ oka na hau thutha tũgũkorwo. Township nĩ magũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Center onao nĩ magũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Gĩcagi nĩ magũcemania thutha wa gĩthomo gĩkĩ, na fellowship yao ĩgũkorwo kwa Elizabeth Ndũnyũ na gũgũkorwo kũrĩ thaa 8:30. Evangelism nĩ macemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Ngurubu ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo iheanĩte riboti ciao, na riboti ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na budget na activities na brief history ya ngurubu. Ona district nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũheana, na ũguo nĩ kuga atĩ district nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kweretha ũrĩa ciabomirwo kana brief history yao. Nĩ gũgakorwo na taxation mũthenya wa mweri 18 mweri ũyũ, na ĩgakorwo gũkũ gwitũ Kiserian Church, na nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ ngũthoma na ihenya pay bill iria iheanĩtwo mweri wa 8 ũcio ũrathirire. Brigade maheanĩte 1,100, Youth nĩ maheanĩte 2,597, Agape iheanĩte 16,300, Baraka 8,522, Center 7,600, Ebeneza 7,500, Gĩcagi 11,500, Kĩrĩma 6,500, Mũgumo 4,700, Mũricho 8,250, Neema 650, Township 2,500, Vision 1,300, nacio others Nĩ kuga kũngĩgĩkorwo kwĩna Thanksgiving na maũndũ macio mangĩ nĩ 45,650. Ngai aromũrathima na mwĩke wega.
Thank you. Kinya hau tukinyĩte, kai tuigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. 28, 16 nginya 20.
Kĩambĩrĩria 12 kuma 1 nginya 5. Na no tũthome. Na rĩrĩ, Jehova akĩra Abrahamu atĩrĩ, ũkĩra ũthame bũrũri ũyũ ũtũire, ume kũrĩ andũ anyu, ũkiume nyũmba-inĩ ya thoguo, ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa ngakuonia. Na niĩ nĩngatũma thĩinĩ waku kuume rũrĩrĩ rũnene, na nĩngakũrathima, na ndũme rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe ũrogatuĩka mũrathimani. Na rĩrĩ, andũ arĩa marĩkũrathimaga, acio nĩndĩrĩmarathimaga, na ningĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũruma, ũcio nĩndĩrĩmũtũragia na ndirũ, nayo mĩhĩrĩga yothe ya thĩ ĩkarathimwo nĩ ũndũ waku. Nake Abrahamu agĩgĩthiĩ o ta ũrĩa erirwo nĩ Jehova. Ningĩ Loti agĩthiĩ nake, na Abrahamu aarĩ wa mĩaka 75 hĩndĩ ĩyo athamire kũu Harani. Mwathani agocwo na arathime ithoma rĩake itheru. Amen.
6. No rĩrĩ, arutwo arĩa 11 nĩmathiire Galili, magĩkinya o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa meerirwo nĩ Jesũ. Nao mamuona makĩmũturĩria ndu, makĩmũgooca, no amwe ao nĩmathanganagia. Nake Jesũ agĩũka akĩmaarĩria akĩmeera atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa igũrũ na wa gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, na rĩa Mũriũ, na rĩa Roho Mũtheru, mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ. Na atĩrĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda. Mũthomi nĩ Kabura na Jesũ nĩ Mwathani.
Thank you mũno nĩ ũndũ wa mathomo macio. Rekei twĩthathage ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa ũmũthĩ. Tũkũhingũra nyĩmbo citũ, nyĩmbo iria njerũ 180 na iria ngũrũ 207. Iria njerũ 180 nĩgetha tũthage ngoro citũ nĩ ũndũ wa kuuga kiugo kĩa ũmũthĩ.
Nĩkĩ wĩnakĩo
Ũtaheirwo
ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, wenya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo.
Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako adhuhuri ya leo tukitaka kutoa shukrani nyingi sana kwa sababu ya wewe kuwa Mungu wetu na sisi watoto wako. Tumefika mahali pa kusikia neno lako ambao umetuleta katika nyumba yako siku ya leo. Tuomba Bwana akaweza kuzungumza na mioyo yetu na hata mafikira yetu, Baba Mwenyezi Mungu. Roho wako Mtakatifu akaweza kutawala katika hapa, ndio Bwana tunaponena maneno yoyote ikatokana na uwepo wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Tatuketi chini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ngai ni mwega ende ciothe. Tithelo twe na mũlanga ũtana tarĩa ũngĩ. Jesũ nĩwe rĩtwa rĩake, nowe rora mũndũ, rora mũndũ, ũmwĩre nũmwendete, oya moko na igũrũ goce. No ciongi, rora ũcio ũngĩ, ũmwĩre nũmwendete, oya moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu na mimi tuko marafiki hata wakati kama huu, nashuhudia wema wake. Kwa wale ni wageni, nimeona tuko na mgeni mmoja siku ya leo, ama pengine wengine wamekosa kusimama wakiogopa. Naitwa Susan Wanina. Nimeokoka na mpenda Yesu kama Bwana na rafiki yangu wa karibu sana, kwa maana aliponiahidi, aliponiokoa, niahidi uzima wa milele. Na hiyo uzima wa milele ninang'ang'ania hata siku ya leo. Na sionangi haya ya kusema nimeokoka. Sionangi haya ya kushuhudia wema wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua pale Mungu alinitoa. Kule Mungu alinitoa, aliniahidi jambo moja tu, nimfuate, niwe wake na yeye awe wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na msingi wa kuwa na identity kuanzia pale mwanzo, na kwa hivyo hata sijachoka wakati kama huu. Siku ya leo ni siku ya maana, na nitajaribu kuongea na lugha zote ndio tuweze kuelewana sisi sote. Ni siku ya maana sana katika kanisa letu la Presbyterian kwa sababu tunaanza wiki ya umisheni, Evangelism Week, the week of the mission. Na mnapoangalia katika kalenda wale wako nayo ya kanisa letu, mnaona imeandikwa, tumepewa taratibu, hata tukapatiwa mambo ya uinjilisti, kwenda kuhubiri nje. Mnapoona masomo yetu tumesoma siku ya leo, tumesoma masomo yaambatana na mambo ya kutoka na kwenda kuhubiri injili. Na Sunday kutakuwa ni climax kwa sababu litakuwa Nendeni Sunday. Nendeni ni kwenda kufikia wale hawajafikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu, ama kuhubiria watu, kutafuta watu ndio waweze wakaweza kujiunga na sisi katika sisi lake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo wakati sisi sote tumekuja katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, yale masomo tumesoma yako relevant na mambo ya kutoka na kwenda kufanya kazi ya Mungu. Tumesoma kutoka kitabu ya Genesis, ama hiyo tumesoma hapo Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Historia mzuri sana ya mtu alikuwa anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ameitwa na Mungu. Na alipoitwa na Mungu alikuwa mzee. Akaambiwa atoke katika ile nchi alikuwa anakaa kwao aende nchi nyingine. Na Mungu akaahidi ya kwamba atambariki na ataandamana pamoja na yeye. Na akamwambia kizazi chake kitakuwa kimebarikiwa kwa sababu kitakuwa kimeitwa na Mungu na kinaandamana pamoja na Mungu. Na tunaona Ibrahimu akikubali kuondoka na kwenda kufanya kazi ile Mungu alikuwa amemuitia afanye akiwa na miaka mingi sana, miaka 75. Hakuwa mtu mdogo. Nani ako 75 years hapa hivi? 75, we celebrate you. 75, 75 years. Unaona hata hakuna. Wengine wamelala nyumbani kwa sababu wamezeeka sana, si ndio hivyo? Na wengine watu hawajafikia hiyo miaka 75. Lakini angalia huyo mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Ibrahimu, aliitwa akiwa miaka 75. Can you imagine? Ameitwa na mke wake. Na hakuwa amebarikiwa na mtoto. Hakuwa na mtoto. Alikuwa anakaa na mtoto wa ndugu yake anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Lot. Na hata akaambiwa na Mungu atoke aende. You can imagine yeye akipaki vitu zake, mizigo yake yote, ndiye atoke akaende kufuatana na vile Mungu amemwambia atoke aende. Hakupeana excuse ya kusema ya kwamba yeye amekaa miaka mingi, kuna miaka mingi. Hakupeana excuse ya kusema yeye hana mtoto ataenda. Hakupeana excuse akasema yeye amezeeka sana. Hakupeana excuse akasema ako na experience, ajui kule anaenda.
Walakini alisikia sauti ya Mungu ya kutoka na kwenda, na Mungu akaahidi akamwambia atambariki pamoja na kizazi chake, na akamwambia tena atalahani wale watamkwasa katika safari yake. Today in our mission statement yetu ya kanisa, tunapoanza katika mambo ya nendeni ama tunapoendelea wiki ya umisheni, tunaangalia the Great Commission kana kutumwa. Great Commission iko katika kitabu ya Mathayo 28 mstari wa 16 hadi wa 20. Wakati Yesu alituma wanafunzi wake. Yesu alikaa na wanafunzi wake kwa muda kidogo, na akakaa kuwafundisha mambo, na akawa anaona akitenda mambo ya ajabu sana, na ikafika mambo ya climax ya kuwatuma waende wakafanya kazi ile walikuwa wanaona akifanya. Na ile kitu inanifurahisha siku ya leo ni kwamba wakati Yesu alikuwa anatuma hawa wanafunzi wake, hakujali kama whether watajua kufanya hiyo kazi, whether amezoea hiyo kazi, lakini anamwambia mimi namtuma, muenendeni mataifa yote mukahubiri injili, mukitafuta watu, mkiwabatiza, na Roho Mtakatifu atajaa juu yao na wataendeleza injili. Bwana asifiwe. Kutumwo, Bwana asifiwe. Ero cio mwenake gutumwo. Gutumwo. Walitumwa, si ndio hivyo? Si walitumwa? Na akaambiwa aende ukafanye kazi. Na sisi tuko hapa kama siku ya kanisa siku ya leo. Hiyo ilikuwa ni miaka mingi sana. Lakini the word is still relevant kwa sababu ona ithuĩ tũrera tume tutumwo kana tiguo wokerwo tumwo ũthiĩ ũkahunjie ũkahunjĩrie andũ a mataifa yote, andũ othe, kabila zote, uambie kwamba Yesu anaokoa, uambie Yesu anaweka captives Biblia na ama anafungua na amefungwa na minyororo, uambie kwamba Yesu anaponya, uambie Yesu kwamba anatembea na mtu na anamuokoa na anamubariki na mumtendea mambo ya ajabu sana. Walakini tumejikuta katika kutumwa kwetu tunakataa, si ndio hivyo? Tunajikuta sisi tumejifungilia mambo yetu na twetwa rĩ tukarega gwĩtĩka, twatumwo rĩ tukarega kũigua ũrĩa nĩ tũratumwo, tukarega gwĩtĩka tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno. O mũndũ akagĩa na maũndũ twake. Ndĩna ciana ciakwa, ndĩna mũciĩ wakwa, ndĩna mbũri ciakwa na ng'ombe, ndĩna maũndũ makwa mega mũno na ndikwenda gũtiga. No ũmũthĩ tũrerwo nĩ gũtũmwo tũreka atĩa? Tũratũmwo, kana tiguo? Wewe ũgatũmwo, niĩ ngatũmwo, nyumagare kumagara. Bwana asifiwe. Unapotumwa ni kusema ya kwamba utatoka katika hiyo comfort zone ile unakaa. Utatoka pale unakaa, unapenda sana, utaacha mahali yako na vitu zako, uende ukafanya injili yake Mwenyezi Mungu. Na ile kitu inanifurahisha siku ya leo ni kwamba sio mchungaji anatumwa, sio mzee wa kanisa anatumwa, si evangelist anatumwa, si wanakwaya wanatumwa, ni sisi sote ambao ni Wakristo tunatumwa. Bwana asifiwe. Ni mimi na wewe tunatumwa. Na tunaambiwa hii, enendeni ulimwenguni kote mkafanye watu wafuasi wangu, mkiwabatiza, mkiwafundisha na mkiwaonyesha njia, na Mungu atakuwa pamoja na nyinyi. Na tukaambiwa Mungu atuambia hivi, hakuna nguvu, hakuna uwezo, hakuna mamlaka anapotutuma. Bwana asifiwe. Ikiwa tumetumwa na Mungu tuende tukahubiri injili, ni kwa nini kila mtu hajakubali hiyo injili? Ni kwa nini kila mtu ambaye anakaa hajasikia kama hiyo injili? Ni kwa sababu sisi kama Wakristo tumelegea. Tukalegea kwa sababu tukaona kama kila mtu anajua. Unajua hiyo ni makosa tunafanya. Because tunakuja keithia mundu umwira no mwendete. Wewe ugeciria andu mothe ni moĩ gũkeithania, ni moĩ Ngai nũ, ni moĩ kuonoka nĩkĩ. Then tuna relax tunasema ya kwamba by the way tulihubiriwa kitambo sana. Kila mtu anajua. Nataka kumwambia ya kwamba watu hawajasikia injili. Watu hawajafikiwa na injili. Watu wanakuhitaji wewe uamke uende uambie injili yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumetumwa na Mungu. Imagine ni kutumwa, tulitumwa, kila mmoja akatumwa. Wewe ukatumwa, mimi nikatumwa. Tuondoke tukaende. Na kitu kingine kinatufanya tusiende kuhubiri hiyo injili, kwa sababu huu ndio msingi wa Biblia. Huu ni msingi wa Kikristo. Msingi wa kukubali kutoka na kwenda. Ndio tunaambiwa na Mungu sasa ndio mshikilie msingi vizuri, ni lazima muondoke muende mkahubiri. Walaki tumekuta watu nasema ya kwamba hatutaondoka, tuko comfortable na pale tunakaa. Hatutaki watu wengine wasikie. Lakini nataka kumwambia unapokubali kusikia sauti ya Mungu, unapokubali kwenda kuhubiri kama vile Mungu angetaka, utaenda umzalie matunda. Bwana asifiwe. Utaenda uhubiri injili watu wasikie neno lake Mwenyezi Mungu. Utaenda kuona watu wamekubali neno lake Mwenyezi Mungu. Utaona wameachana na njia za dhambi na wakubali neno lake Mwenyezi Mungu, na utakuwa unapandia Mungu matunda mazuri sana.
Lakini tunasema ya kwamba utaweza kwa sababu hatuna nguvu, hatuna uwezo. Mungu anatuambia kwamba tutujaza nguvu ndio tuweze tukafanya kazi. Leo ila wito lile kuitikira. Kazi yetu ni kuambia Mungu tu tuko pale tu, tumekubali kwenda. Yeye atutumie. Atuite tukamtumie. Atutumie yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. It is involving all of us, not pastors, not evangelists alone, not wale wako hapa hivi, but ni kila mmoja wetu. Tuko na wanayuthi ambaye wako hapa kanisani siku ya leo. Wanayuthi mnaitwa, mkahubirie, mkatafute wanayuthi wengine. Akina mama mmeitwa, mkatafuta wamama wengine. Akina baba mmeitwa, mkatafuta wababa wengine. Wale watoto wako hapa mmeitwa, mkatafuta watoto wale wengine. Mwambie Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anapenda watu, Yesu anakuita ukue katika zizi lake. Walakini sisi tumejikuta ya kwamba tumechoka sana na tukaona kama haiwezekani. Kumbukeni historia ya Ibrahimu. Ile Ibrahimu alipoitwa na Mungu akamwambia Mungu, kwa nini unaniita na unaona mimi ni mzee sana? Kwa nini usitumie wale ni vijana? Alimuita akiwa miaka yake akamwambia uende. Na kuna kitu kinafanyika wakati unakubali na kusikia neno lake Mwenyezi Mungu. Baraka zinaandamana na sisi. Bwana asifiwe. Unaposikia mwito wa Mungu na Mungu anakuita toka na uende, baraka za Mungu zinaandamana pamoja na wewe. Tunaambia Ibrahimu akaambia namna gani na Mungu, nitakubariki ukitoka uende. Bwana asifiwe. Nasi tukikubali kama Wakristo tutoke tuende tukafanye kazi yake Mwenyezi Mungu, baraka zake zitaandamana pamoja na sisi. Bwana asifiwe. Na kitu kingine kitakuwa juu yetu ni kwamba tutapata nguvu. Sisi hatuna nguvu na sisi ni wanonge na ni madhaifu. Na ndio tuambia atajaza na Roho Mtakatifu, sababu Roho anapoingia ndani yetu atujaza nguvu mpya, atupatia maono mapya, atupatia uwezo mpya, tunaenda kuhubiri injili tukiwa facilitated. Bwana asifiwe. Hata sema ya kwamba we are empty, hatuna kitu, miili yetu ni minyonge, ni midhaifu, tutakaa namna hiyo. Mungu atatujaza nguvu, tutaenda kufanya kazi yake. Na kitu kingine nafurahia sana katika hii Great Commission, tunaambia kwamba katika hii kukubali kwenda in this Great Commission, tunaambia Mungu ya kwamba atakuwa pamoja na sisi. Can you imagine anapokuita, anapokuambia kumfanyie kazi, akwambie uende peke yako, anakuambia uandamane pamoja na yeye. Anatembea pamoja na wewe one by one, utembei peke yako, hukai peke yako, mnatembea pamoja na yeye. Lakini tauliza niulize, tutaenda namna gani? Na ile silaha tulipatiwa na Mungu tulisahau. Unapoangalia Wakristo siku hizi utakuta kwamba uone Mkristo hata tumekuwa wanyonge kusoma Biblia, hata kubeba Biblia hatubebi, hata maombi tumelegea, hata kwenda katika ushirika tumelegea. Utakuta kila mtu ako na sababu zake. Kwambia ila nikibeba Biblia hivi watu taona mimi ni old person, ni mtu ambaye hajui kule anaenda. They will start doubting. Nikiweka Biblia katika mahali pangu pa biashara, watu wataelewa hii Biblia ni aina gani. Nikianza kuhubiri mambo habari ya wokovu, watajua. And I want to tell you, kitu kimoja kinatusaidia kama Wakristo kubarikiwa na Mungu ni when you become too familiar with the word of God. Tunaona kama sana haina maana yoyote. Na mara nyingi tunakaa hivi hata kufungua tusome inakuwa ni kazi. Lakini tunaambiwa kwamba ni lazima tukubali mwito wa kutumwa na Mwenyezi Mungu. Na lazima tubebe silaha zetu zile Mungu ametupatia. Na silaha moja ni kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Pale unafanya biashara ni mwako, uko na Biblia unasoma hapo. Pale unafanya biashara kwako, uko na wakati kunao wa kushuhudia watu waambie mambo ya Yesu. Pale unafanya ama unakaa uko very busy ukitafuta. Unaona kama ni wastage of time. Nataka kumwambia Wakristo, there are many vacancies. Hakuna mahali kuna vacancy nyingi kama katika shambani mwake Mwenyezi Mungu. Iko naangalia kama ni hospitali. Kuna mtu amekaa pale hospitali miaka mingi sana. Hajawahi kuona mtu anamtembelea mwambie Yesu anampenda. Nakumbuka kuna clip ilikuja kwa TV siku moja. Mtu mmoja akasema vile alienda kwa hospitali, akawa amegonjeka na ako paralyzed, ako pale hivi. Anakaa hospitali, hakuna mtu anamtembelea, watu wake wamemsahau. Wanachoka kumtembelea, waliona kwamba huyu hawezi kupona. Kwa hivyo wakaona hakuna haja ya kumtembelea katika hata hospitali, wakamwachilia. Akaacha pale kwa kitanda, akakaa hapo, hana mgeni yeyote. Wageni wanakuja kuona wageni wale wengine, huyu amekaa tu pale tu. Lakini mtu mmoja akasema atakuwa anamtembelea huyu na ataenda akimhubiria neno lake Mwenyezi Mungu. Today is one of the greatest music gospel musician. Anaimba vizuri sana. Tunabarikiwa na kazi yake ya injili ya kuimba. Suppose hakutembelewa na ule mtu amhubirie, amwambie Yesu anampenda hata akiwa mgonjwa. Tunapoingia katika mashule zetu, kama sasa najua kuna kazi nyingi sana katika shule zetu tuko nazo. No, sio kama hii ya Kiserian peke yake, kuna shule nyingi, kuna kazi mingi sana ya pastoral program. But do you have people who can go and work for us? Hatuna watu. Utakuta mchungaji akikosekana, hakuna mtu mwingine atapatikana. Kwa sababu ya kwamba watu wanasema ya kwamba kule hakuna kazi.
Juzi nikakumbuka nimeenda kwa shule nyingine ya girls kwenda kuhubiri, nilikuwa nimeitwa tarehe 18 mwezi wa 5. Nikaenda kuhubiri katika shule ya one of the girls school. Nilipoenda pale nikamwambia Yesu anaokoa. Na Yesu anaokoa wasichana. Yesu anaweza kuokoa wanafunzi. Haijalishi umetoka katika familia gani, haijalishi umefikia level gani katika masomo yako, Mungu anaweza, nikauliza ni wangapi wangetaka kuokoka katika umri huu wenu mdogo? Wasichana kama 9 hivi nikaona wameamuka kusema, mchungaji, ningetaka utuombee, tungetaka kuokoka, tungetaka kuandamana. Na nikafikiria suppose tuko na mtu mwingine tumtume kule tumwambie enda fuatilia wale wasichana wahubirie injili. Sio angeokoka wengi sana. Lakini utakuta ya kwamba sisi tumetosheka na vile tunakuja kanisani tunasema mhubiri atahubiri peke yake, mchungaji atafanya kazi yake, wazee wa kanisa watafanya kazi yake. Lakini sisi wenyewe tunasahau ya kwamba tuko na jukumu ya kwenda kuwahubiria. Ni wangapi wako na wagonjwa wakati kama huu wa COVID-19? Hawana mtu wa kuambia Yesu anawapenda. Because unajua hii kitu imekuja na kuwa na stigma nyingi sana. Unapopata na huu ugonjwa, watu wanakuona hivyo wanasema wewe ni suspect. Wanakuachilia. Ilikuwa ni kama ushirika, yule unaenda ushirika, hakuna mtu ataka umkaribie saa na saa nne. Sasa kusema unajua wewe ulikuwa mgonjwa. Una stigmatize mtu anajua kwamba hata wewe unaweza kugonjeka. We cannot get sick, si ndio hivyo? Lakini tunataka tuambie kwamba uligonjeka na ukapona na Yesu anakupenda. Tunawakaribia, tunaambia kwamba tusonge pamoja tufanye kazi yake Mwenyezi Mungu. Lakini tutakuta katika hiyo hali ya umesheni tunakosa watu. Tunakuita siku ya leo. Tukwambie Mungu anaitana. Mungu anataka wafanyikazi katika shambani mwake. Na Mungu anataka kutumie wewe uende ukamtumie utumike katika shambani mwake. Lakini wengine wananiuliza, mchungaji, tukienda tutasema namna gani? Mimi sijui Kikuyu, mimi sijui Kimasai, mimi sijui Kikamba, mimi sijui Kiswahili, mimi sijui Kiingereza, nitaanzia wapi? Jambo la kwanza ni kukubali. Mwambie Mungu, niĩ ndi haha, ndirenda undume. Na wandũma rĩ, unjĩre ũrĩa ũkwenda njĩre andũ acio. Bwana asifiwe. Unasikia yangu pile inamefika? Suppose I know even I know, nianze kuendelea niseme niko hapa, nataka Mungu unitume. Na Mungu ikuwa niko hapa unitume, nipatie ile yote nataka niende nikafanya nini? Nikahubirie watu. Nikaenda kuhubiri mahali moja mwaka wa I think it was 2015. 2015. Na si mbali sana. Ni kutoka ukipanda gari kutoka ukiwa Thika town. Ukiwa Thika town unaenda kama unaenda Garissa. Nataka kumwambia nimwambie kitu moja nilishuhudia. Kutoka unapotoka Thika town, unapoteremka ufike ile nasikia inaitwa Yatta Matu, na huko unasikia mashamba inauzwa sana siku hizi. Unaweza kusikia ufikiria kwamba watu walijua neno la Mungu sana. Ukifika pale ndio utagundua kwamba watu wanataka kupelekewa injili. Na nikasema hii ni sehemu moja Mungu amenionyesha kwamba tunataka tupeleke injili. What about area zingine? Sile mnajua. Sile mimi sijui. Kuna kwingine watu wanangojea hivi tuwahubirie neno, lakini hawana watu wa kupelekea injili. Kwa sababu sisi tunaona kama watu wote walifanya nini? Wamejua hiyo injili. Na kuna kitu nataka kumwambia. Wewe mwenyewe unaweza kuwa hauwezi kwenda kuhubiri kwa sababu unaona ya kwamba umezeeka sana, hauna nguvu, haujui kuhubiri. Lakini naweza kuambia kitu kimoja. Unaweza kuhubiri kwa njia ya kusupport wale wanahubiri. Bwana asifiwe. Njia ya kufanya nini? Kusupport ama kusaidia wale wanahubiri. You can engage. No andike na muhunjio nawe. Ona wewe no andike ki? Muhunjia no andike muhunjio kama wewe niĩ ndĩrenda gũkwandĩka. Na ndakwandĩka wĩra waku. No akũthiaga cukuru kũhunjagia cukuru. No akũthiaga thibitarĩ gũcerera arwaru thibitarĩ. Ngakũheaga tigiti ya gũthiĩ thibitarĩ gũcerera arwaru. Wathiĩ ũkamahunjĩria, ũkahoya nao. No wandĩke mũndũ akathiĩ kũhunjagia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. You can facilitate in this Great Commission with your resources. Ile Mungu amekupatia, you can facilitate people to go. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunajua hata wahubiri wale wakubwa sana wanakuja kuhubiri huku wetu nchini kama hapa Kenya. Si kusema wanakujanga wakiwa wamejituma wao wenyewe. Wanakuanga wametumwa. Wanaambiwa nendeni mkapeleke injili mahali fulani. Na ninaona wanakuja without of comfort kwa sababu unajua kwamba wanapoenda kuna wale wanasimama nyuma yao wanawasaidia. They support the ministry. Bwana asifiwe. Mali yako ambayo Mungu amekupatia, unaweza kuwa mmoja wa kusema ya kwamba hiyo mali yangu Mungu amenipatia, nataka kwenda nikuona ya kwamba nimepeleka injili mahali kule injili haijafika. Bwana asifiwe. Na ikiwa utaweza kutoa hiyo mali, hauna mali, unaweza kuwa muombaji, si ndio hivyo? Mtu akuombea wa missionary wale wanaenda kufanya injili, wanaenda kuhubiri, useme ya kwamba katikati nitakuwa nachukua masaa fulani niombee watu, watu wanapeleka injili wapi? Injili kule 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 wanapeleka injili. Ni wangapi wanaweza kufanya kazi kama hiyo? Utakuta mtu akisema ya kwamba Hata lugha sijui, hata masomo sijui. Lakini unaweza kusoma. We have seen hata watu ambao hawajaenda shule na wanahubiri injili vizuri sana. Sisi kama mnaona watu hawajaenda shule, mtu ambaye si msomaji sana, hajasoma sana, hana ile level kubwa sana ya masomo, lakini akisimama kuhubiri injili inaingia. Bwana asifiwe. Napenda wakati naenda sokoni nakuta kuna mtu mhubiri sokoni. Amesimama pale kwa soko anasikia kinanda, anahubiri injili, watu wanasikia maneno ya Mungu, anamwambia biwa muombe. Kwingine ukienda kwa matatu utakuta kuna wengine wako kwa matatu na magari. Kwa isipokuwa huku hii route ya Ngong sijai kuona hawa wahubiri. But kwingine najua kwingine ukienda utakuta kuna mtu ako pale station. I remember wakati nilikuwa nafanya kazi kule Nyeri. Ile miaka nilifanya kazi kule Nyeri nilifanya kama miaka kama 6 hivi. Na nakumbuka nikipanda matatu hivi kwa stage, stage to stage. Unakuta kuna mtu ako pale very professional. Anasimama anamwambia sasa matatu imejaa, hebu tuombe ndio muende. Bwana asifiwe. Kuna watu kama hao. Kuna watu hao kama hao hapa kwetu. Hata watu kuambia mtu hebu tumuombe. Utakuta hapa tunasema kwamba by the way tulitosheka. Tulifika. Siku ya leo nataka kumwambia namna hii. Ni mwito tunaitwa na Mungu. Tuende tukahubiri injili. Na tutaanzia pale tulipo. Tuambie Mungu tunataka kutoka hata pale tuko, tuende Jerusalem, tutoke Jerusalem, tuende nchi zote, tuende Judea, tuende mpaka Samaria na ulimwengu wote. Bwana asifiwe. Na ukiwa unaweza kwenda, tunasema ya kwamba unaweza kutuma mtu akufanyie. Kwa hivyo utakuwa na excuse. Waweza kuambia mtu afanye nini? Akufanyie. Jambo la pili, utaweza hivyo unaweza kufanya nini? You can support that ministry through prayers. Ufikirie, tunapoingia katika wiki ya mission, ningetaka ufikirie mtu unaweza kuhubiria wewe mwenyewe, umhubirie. Najua nikisema hivi mtu anasema mchungaji unasema namna gani? Nitamhubiria namna gani? I want you to think of a person that can reach out. Umuhunjĩrie kiugo kĩa Ngai. Wakati tumeenda kwa district kama 3 hivi, nimeona tukimalizia jioni jioni hivi, naona mtu anakuja, mtu mmoja anasema, mchungaji, mimi nataka mniombee. Nataka kuokoka. District ngapi? Amesikia tumeenda district ngapi? District kidogo sana because ya hii mambo ya corona. Tumeenda district kidogo sana. But tukimalizia district every day, wakati tunaenda district tukimalizia jioni, lazima mtu mmoja atokezee aseme kwamba afanya nini? Nataka kuokoka. Tunamuombea. And I'm happy because naona wengine wako hapa. Sasa tuliwakuta katika ile district wakasema wanataka kuokoka na wako kanisani. Na sisi tungekuwa tunafanya hii kazi, tungeenda outreach sisi sote. Tuende tukatafuta watu na tuwahubirie neno. Itakuwa namna gani? Wewe ndio utabeba mzigo, mimi ndio utabeba mzigo wa kwenda kupeleka injili. Bwana asifiwe. Tusikubali shetani apande mbegu, mbegu nyingi. Sababu atakuja apande mbegu. Ni akuanda mbegu nyingi muno. Si ya ngoma ile itale njega. Lakini tukisimamia neno lake Mwenyezi Mungu, ataweza kupanda hiyo mbegu. Tutasimama kama Wakristo na tutazaa matunda. Bwana asifiwe. Ningetaka kuomba kwa mtu ambaye anasikia kwamba anaweza kufanya mwito wa kufanya umisheni siku ya leo. Tunapoendelea kuombea watu wa missionary week, nani yako pale anasikia kwamba Mungu anaweza kumtuma akafanye kazi ya Mungu? Ningetaka uinue mkono wako tukuombee, uchukue jukumu na uambie Mungu akuonyeshe area hilo nasikia. Pengine ulikuwa unasema huko unajua ni area gani. Nasikia Mungu anataka kufungulia njia kwa kuhubiri injili. Ikiwa ni kwa Wamasai, ikiwa ni kwa Wakamba, ikiwa ni kwa Wakikuyu, ikiwa ni wapi. Ile area nasikia kwamba Mungu anakuita ukamfanyie kazi ni area gani? Are you there? Can you stand up we pray with you? Katika ile ibada nyingine nimeona wengi walisimama. Au usiangalie mtu. Hii ni wewe na Mungu wako. Ni area gani nasikia Mungu anakuita umfanyie kazi? Uko pale tuombe na wewe. Unaweza kuinua mkono wako tuombe na wewe. Ni area gani nasikia Mungu anakuambia kwamba naona kuna mmoja simama. Nani mwingine anasikia kwamba kuna area inaitwa na Mungu akafanya kazi, usichoke. Kuna mwingine wakati wa Kiswahili tulikuwa na kangrupu kasima. Kuna mwingine anasikia katika ibada ya Kikuyu. Although we are not talking in Kikuyu kwa sababu tuko na limitations nyingi sana. Nani anasikia kwamba Mungu anamuita mahali aende akafanya injili na angetaka tumuombe? Simama. Unaposikia mwito unasimama. Bwana asifiwe. Jesu leo nyaleta no hoko ndaithia. Wela leo ne mainge no hoko. Kujani tuombe. Hakuna wakati mwingine, wakati ni sasa. Njoni tuombe na nyinyi. Usiogope mtu yoyote. Mungu anaweza kuwa anakufungulia mlango unjui. Pengine ulikuwa unaona kama uwezi, lakini Mungu angetaka uende ukamfanyie kazi. Ningetaka tuombe na nyinyi. Nikasema ya kwamba unaweza kuhubiri kwa njia ya maombi, Unaweza kuhubiri kwa njia ya kutuma mtu mwingine akufanyie hiyo kazi. Unaweza kuhubiri hata kwa kutuma kazi yako, mali yako ikafanya kazi ya injili. Kuna wakati mwingine tunatumana hata kwenda tunaambia tunanunua baiskeli, tunanunulia wale wako katika ile area ya missionary kule kwingine, mission work. Bwana asifiwe. Nasema you can buy a bicycle. Ukiwa unaweza kununua baiskeli, naambia mchungaji nataka kununua baiskeli hii iende ikafanya injili mahali fulani. Hata hiyo tunakubali. Ilikuwa ni boda boda tunakubali. Tunapoenda katika ofisi yetu tunapata boda boda. Ilikuwa ni kujenga kanisa. Kuna watu wanaombea katika miti, wanasimama miti, wanaombea kwa miti. Hawana kanisa. Lakini wewe mwenyewe unaweza kusema ya kwamba mimi niko hapa naweza kwenda kujenga kanisa mahali fulani. Ndio watu waendelee kuombea pale, wasiombee katika miti. Hiyo area sasa tunafungua. Ukisikia kuna hiyo mwito, don't close the door. Mungu anapokuambia umfanyie kazi. Ukisikia kwamba anaweza kuwapatia hata maji, uende ukashimbie maji kule, wako na maji. It is possible. Bwana asifiwe. Kwa nafikiria wala anakuja kama wasungu wanasimba visima za maji. Si ni kujitoa na jitoanga. Hiyo ni mission work. Uwapelekee maji wakuwe na maji karibu. Na Mungu anapokuita, anakuita kijua ni sababu gani nakuitia. Tusimame kanisa tuombee hawa wako mbele yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ningetaka tuombe kwa sababu ni mwito tuko nao siku ya leo. Mwito wa kwenda kuhubiri injili nje. Na ningeomba kila mmoja wetu kama Mkristo asikie ako na mzigo ya kwenda kufanya kazi ya injili popote Mungu atakuelekesha ufanye. Usikie kwamba Mungu atakuitia hiyo kazi ukafanye. So ningeomba tuweke mikono yetu kwa wao wako mbele yetu. Tufanye mkono wako, usichoke kufanya hivi. Ndio Bwana akaenda kuwainulia na kuwaonyesha kule angetaka waende wakafanye kazi. Baba Mwenyezi Mungu, tunakurudishia asante kwa sababu wewe ndio unaita watu katika shambani mwako. Wengi wetu katuita kama walimu, wengi kwawaita kama wainjilisti, wengi kwatuita katika ministry za hospitality, wengi kwaita katika ministry nyingi sana katika za huduma, wengi kwaita katika prophecies na maono mengi sana wanapofanya kazi yako. Baba, kuna wale wamejitoa siku ya leo wakiomba Bwana kuweza kuwafungulia mlango wakaweza kuhudumu katika kanisa lako, wasikie mwito wa kwenda kuhubiri injili. Sisi Bwana hatujui ni mzigo gani wamewapatia, kwa sababu tunajua wengine wameitwa katika huduma ya shule, wengine wakaitwa huduma za mahospitalini, wengine wakaitwa huduma za hata sokoni, wengine wakaitwa huduma hata katika ofisi ile wanafanya kazi. Baba, unatuambia Bwana tukubali kwenda kufanya hiyo kazi. Na Bwana, pasipo wewe sisi hatuwezi. Hawa wamejitoa wakijua kwamba nguvu zote ziko kwako, kwa sababu ndio mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Kwa hiyo tunataka kuachilia mikononi mwako tukijua kwamba utawasaidia, utawawezesha, na ile kazi iko mbele yao wataiweza kwa sababu uko pamoja na wao. Wengine wamekosa kutoka wakijua kwamba lugha ni ngumu kwao. Lakini tunajua Bwana, tumeshuhudia tukiona wewe ukiwa ni wewe unapeana lugha ambayo inaweza kufaa watu, wanaweza kusikia Bwana unaponena na wao. Tuwaombea baraka zako Baba Mwenyezi Mungu ndio kuweza kuwasaidia. Na sisi sote kama kanisa Baba Mwenyezi Mungu tutajikabidhi kwako. Ndio Bwana tukaweza kusikia hiyo mwito wa kuenenda na kutoka kwenda kuhubiri injili. Na ndio Bwana waweza wakaweza kusikia sauti, wakaweza kukombolewa, wakaweza Bwana kusomeshwa, wakaweza Bwana kujazwa na Roho Mtakatifu, na ndio jina lako likaendelea kusifiwa milele na milele. Tutakabidhi kanisa lako mikononi mwako katika kazi hii njema ya kwenda kufanya umisheni. Ndio Bwana akaweza kutupatia jukumu, akaweza kutupatia mzigo, na Bwana tukaweza kujitoa Bwana kufanya kazi yako. Tubariki Baba Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua kwamba hata katika miaka yetu haijalishi ni ngapi tumefika, kwa sababu tunamuona Ibrahimu akiwa mzee sana, na ukasema baraka zako zitaandamana pamoja na yeye. Kwa hivyo baraka zako zikaandamana na kila mmoja wetu. Utubariki Baba Mwenyezi Mungu, utangulie katika kila jambo. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu akaweza kumlinda na kumtunza, na ukisikia mwito Mungu anakuita ukaweza kuitika, ukaenda kumfanyia kazi. Kazi ni nyingi sana, watenda kazi ndio wachache.
Thank you nĩ ũndũ wa ciugo icio, ona acio merutĩra na acio monania atĩ no nĩ metĩkĩra gwĩtwo. To mũhaka ũthiĩ kũndũ kũraya ũkarute wĩra, ona to mũhaka wĩke maũndũ manene. O hau itũũra-inĩ rĩanyu rĩ, hau ũikaraga rĩ, tonia andũ wendo wa Ngai, ta mere nĩ amakwĩrĩire. Ndũnyũ harĩa ũtindaga rĩ, ta thiĩ ũcenjie kamũkebe karĩa ũhũrĩte ga gwĩkĩra waru, kamũkebe karĩa ũhũrĩte ga gwĩkĩra makara, ta thiĩ ũcenjie wĩkĩre karĩa gate kahũre, wĩra andũ niĩ kuma ũmũthĩ Mwathani anjie ndigacoke kũhũra kamũkebe. Ĩĩ, o ũguo tu, Mwathani anjie ndigacoke kũhũra kĩ kamũkebe ka waru. Nĩ waruta wĩra. To mũhaka ũthiĩ kũndũ kũraya, to mũhaka wĩke maũndũ manene, o hau tu ũtindaga onia andũ wendo wa Ngai, Andũ makoraga makona na kweli mũndũ ũyũ anga ti ta ũrĩa tũroĩ tene, nĩ ũkũgucĩrĩria andũ kwĩ Ngai. Thengi nĩ ũndũ wa ihinda rĩu, ona nĩ ũndũ wa ũguo mũtungatĩri, ciugo icio watwaria nacio nĩ ciugo cia bata na nĩ ciugo njega cia ihinda rĩrĩ. Rĩu tũkũrehe iheo iria tũrehire, iria tũkire nacio nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai, ona ĩyo no huduma, ona ũcio no gũthiĩ kũhunjia. Ĩĩ.
Bwana asifiwe. Turute kĩrĩa tũkire kũgoca Mwathani nakĩo, nĩgetha tũrũgame tũhoe. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku kũna na wendo waku kũrĩ ithuĩ Mwathani ndũngĩhithĩka. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtwenda, thengiũ nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ũyũ. Ĩno ĩrĩ part ya gũkũgoca Mwathani. Nĩ tũkwenda gũkũhoya o ta ũrĩa watũririkania atĩ tũrĩ aramati Ithe witũ Jehova, tũteithie Mwathani kũmenya atĩ rĩu ona tũgĩkũhe nĩ ũbatiĩ nĩ ithuĩ mũno na gũkĩra Jehova kĩrĩa tũrakũhe. Nĩ tũgũkũhoya Jehova wĩtĩkĩre Ngai wa matu-inĩ kũhetũkĩra Mwathani kũhotha gũkũ Ithe witũ kũrĩa gũtarĩ thayũ ũheane Mwathani, kũrĩa Jehova andũ matukanĩirwo Ngai wa matu-inĩ twahoya Mwathani ũmahe ũtheri nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Deacons, deacons, tupange laini ndio tufanye haraka.
Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea? Nitakipokea kikombe cha.